Alaikum. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania wote na wanamwanza kwa ushirikiano wenu kuja katika tamasha hili. Kwanza tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia nisisahau kuishukuru meza kuu, mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza, tunakushukuru sana. Viongozi wetu waandamizi Wizara ya Utamaduni na meza kuu, wabunge wetu wa mkoa wa Mwanza, mama yetu Mneki wa mkoa wa Mwanza, tuko pamoja kushiriki na nyinyi katika jambo hili kubwa la kihistoria. Machifu oye! Machifu oye! Tunampenda sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha tamasha hili kwa muongo mrefu. Hajachoka kutushirikisha, hajachoka kutufadhili, anatufadhili kwa shida zetu zote, anatufadhili kwa kula kwetu mpaka maradhi na kila kitu. Watu wote hawa wingi wao wote tunafadhiliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa kufanya hivyo, kwa sababu ni mdau mkubwa sana wa utamaduni. Rais ni mdau mkubwa wa utamaduni na pia ni mdau mkubwa wa amani. Anaipigania amani, tusiichezee amani jamani. Amani ni kitu muhimu. Tukiumwa tunasema Mungu Baba nisaidie nipone. Kwa nini tuivuruge amani ambayo nayo inaleta matatizo makubwa? Tutapata vilema. Jamani, ndugu zangu, watoto wetu, sikilizeni, hakuna kitu muhimu kama amani. Tanzania tunalea nchi zote hizi jirani, wao wanapigana kila siku kwa njaa, kwa vita, kwa kutosikilizana, lakini sisi tunataka kupigwa na pepo gani? Tuombe amani wa Tanzania. Maridhiano ni muhimu. Hata kwenye nyumba tunapigana, lakini saa zingine mnakaa mnasema, mme wangu, hebu tuelewane, kuna nini tunachogombea? Na sisi wa Tanzania tusikubali kuchonganishwa na hao wanaopita vibaraka, tusiwasikilize. Amani ndiyo kitu muhimu. Kusanyiko hili bila amani msingekuwa hapa. Ndugu zangu, tuipiganie amani. Watanzania, vijana nyinyi, watoto wetu wadogo, unapigana na mimi mama yako, unatafuta nini? Nikikwambia tulia, tulia, unisikilize, utakwenda kupata kilema. Nahangaika mimi, sio mtu mwingine atakulipia hospitali matibabu yako. Niendelee kusema bila amani tutakuwa tumeshajichanganya na kujivuruga. Tushike amani, nayo itushike. Ndugu zangu wa Tanzania, sitakuwa na mengi ya kuongea. Nimewatambulisha machifu, endeleeni kumhifadhi Mheshimiwa Rais. Machifu wa Tanzania, muendelee kumtunza rais kiroho na kimaombi, na Watanzania wengine wanamwombea Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kumwombea mama huyu awe na maisha marefu kwa yote anayoyafanya. Ni nani angeweza kutufanyia yote haya? Twende mbele, tumwombee mama huyu rais wetu miaka yote atakayoishi. Asanteni sana Watanzania wenzangu, wana Mwanza na watu wote ambao wanatusikiliza na kutufuatilia katika taarifa hii ya kwetu na jumuiko hili la kwetu.